Ni Ijumaa ya tarehe 1 mwezi wa 4 2022. Karibu sana mtazamaji wa TimesMajira TV katika usomaji wa magazeti. Mimi ni Jacqueline Martin na narusha matangazo haya ni Prosper Ruteuge. Nikukumbushe tu unaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 kutembelea tovuti ya M-Paper, lakini pia unaweza kusoma gazeti la Majira bure kabisa ukipakua application ya TimesMajira. Na moja kwa moja nianze na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Membe arudi kundini CCM, Kinana apeta. Lakini hukumu nyingine ya Sabaya Mei 31. Neema nukia wakazi wa bonde la Msimbazi na Mfalme Zumaridi wenzake wazidi kupigwa kalenda. Na habari nyingine hapa inasema bweni la wasichana Mashewa lazinduliwa. Habari zote zipo katika ukurasa wa 4. Rais wa Tunisia avunja bunge, ukurasa wa 19 katika gazeti hili hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Jamvi la habari, Dr. Chaula asema 4% wanaotumia mitandao wahanga ukatili mitandao. Lakini habari nyingine hapa inasema serikali kulipa fidia wakazi bonde la Msimbazi, naye IGP Sirro atangaza operation mwezi mmoja tokomeza ajali. Nimeweka katika gazeti Uhuru Vijijini, mambo yameiva ni kuhusiana na mkutano mkuu maalum kufanyika leo Dodoma, wajumbe kupitisha mabadiliko ya katiba ya CCM, naye Kinana kumrithi Mangula makamu mwenyekiti bara. Kivuko cha kubeba abiria 3000 na magari 80 kujengwa Kigamboni. Lakini mambo manane ya Rais Samia ndani ya CCM. Habari zote zipo katika gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Nimeweka katika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Habari iliyopewa kipaumbele hapa inasema Kinana Membe waibua mjadala, barua tatu za chochea msamaha CCM, wataalam wa siasa hakuna au hakuna vichwa. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Watumishi hewa walipwa mamilioni, waziri ya charuka, na serikali yasema kifo cha Profesa Ngoi pigo nchini. Habari zote zipo katika gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, mabadiliko CCM, kurekebisha katiba, kudhibiti rushwa, kuongeza ufanisi. Lakini Kinana amrithi Mangula, Membe asamehewa. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Watoro wajawazito 909 warudi shuleni, ukurasa wa 4. Wateule wakae chonjo makali ya Rais Samia, ukurasa wa 2. Simbachawene Pindi Chana Ndumbaro wabadilishwa wizara, ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mwananchi Tanzania, tamu chungu matumizi ya tiketi mtandao leo. Lakini wamerudi aisee, ni Kinana hapitishwa kuwania umakamu wa makamu mwenyekiti CCM, Mangula aking'atuka. Naye Membe arejeshewa wanachama, mabadiliko ya katiba kufanyika leo. Habari nyingine hapa inasema Samia apangua mawaziri watatu, lakini kisa cha Mrema kutimuliwa waziri kuwania urais. Habari zote zipo katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Naendelea katika kurasa za michezo na burudani katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Faisal Aucho waipa wakati mgumu Yanga, lakini Simba akili zote kwa USGN, Manula na wenzake baadaye. Katika gazeti Jamvi la Habari, mechi dhidi ya USGN kupigwa saa 4 usiku, lakini rais wa CAF Dr. Motsepe ayapongeza mataifa matano Afrika kwenda Qatar. Habari zote zipo katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Uhuru Vijijini katika kurasa za michezo na burudani. Feitoto avunja ukimya, Sako Kanouté waipa mzuka Simba. Hizi ni habari ambazo katika gazeti hili la Uhuru Vijijini. Nieme katika gazeti Nipashe mwanga wa jamii, CAF wapindua mechi Simba Gendarmerie yazipeleka machinjioni saa 4 usiku. Chama cha usafirishaji cha ahidi usafiri kwa mashabiki. Jeshi la polisi ulinzi mkali. Habari nyingine hapa inasema Aucho Feitoto kuikosa Azam. Basi pate nakala yako ya Nipashe na utaweza kusoma habari zote hizi kwa undani zaidi. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Simba kucheza 4 usiku, lakini Tanzania yapaa nafasi moja FIFA, naye Aisha Masaka atambulishwa rasmi Sweden. Habari zote zipo katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nimalize na gazeti Mwanasport katika michezo na burudani. Ibenge asema ni Mayele tu, Yanga yaifuata Azam kibingwa. Lakini wanne wana kazi maalum, nao kambi Simba kuhamisha uzunguni Ngoma kupigwa saa 4 usiku. Lakini Morocco anaitaka namba yake. Habari zote zipo katika gazeti hili la Mwanaspoti katika michezo na burudani. Mtazamaji, hizo ni habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele na za nyuma za michezo na burudani. Ukipakua application ya Times Majira utaweza kusoma gazeti la Majira bure kabisa, lakini pia utaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 ukitembelea tovuti ya M-Paper. Kwa habari na matukio mbalimbali tembelea katika mitandao ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina la Times Majira na YouTube ya Times Majira TV, lakini pia kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma kamera ni Prosper Rutayuga. Nikutakie siku njema.